Siwezi kubishana na timu wana misimu 6 hawajafanya usajili wa kunitisha.
Ukiwa na maana Al Ahly hawajafanya usajili wa kutisha
Hawana usajili, niambia usajili gani wamefanya Al Ahly ambao wanakuja kutoshana nguvu na Young Africa?
katika misimu hii,
Misimu 5 mfululizo, niambie ni usajili gani nani Al Ahly wamefanya kuja kutoshana nguvu na Young Africa?
kwani usajili ambao aliufanya pia ni pamoja na Luis Jose Miquissone.
Tunamjua. Tunamjua, tunajua skills zake, anabadilika wapi, anapita kwa nani. Young Africa tushavuka kupiga kelele kwenye, tunapiga kelele uwanjani bwana. Yeah.
Pengine kwa namna ambavyo umetazama maingizo ya mwalimu Gamondi sasa kuelekea katika michezo ijayo ya ligi kuu, unaipa nafasi gani Yanga kwa kutetea taji lao?
Kwanza Gamondi usimuongele ongelee kirahisi, usitaje Gamondi kama umeamka na kulitaja jina.
Kwa nini? Eh?
Yule ni professional coach. Sisi Yanga tumeamua kumpa BBC, Big Brain Coach. Unaonaje leo Nkane kucheza namba 2 na hajaruhusu mtu kupita? Mbona hamliongelei? Mbona mnafumba macho? Unamwonaje Akwasi kuswitch, sio winga, sio fullback, sio forward, kavuruga. Mbona muongelei?
Pamoja na Bakari Nondo pia.
Nasemaje? Hii Young Africa hakuna mtu anaweza akapewa timu akapanga. Mimi mwenyewe shabiki siwezi kupanga timu. Iweje tu wachambuzi zala radio fulani huko eti Chama. Oh, mimi niliwaambia Chama alikuwa mfalme Simba kwa sababu moja, hapakuwa na quality players. Amekuja Yanga kakutana na cream, sio quality tu, cream quality fantastic players.
Lakini kwani anaonekana kama anachochea kwa kuchelewa chelewa.
Na wakumbushe kipindi Masters Zikia ameingia Young Africa hakuwa na mpira anaocheza sasa hivi, lakini alibadilika. Mfumo ukukutaka ukaitika, unaingia kwenye mfumo. Aziz Ki leo achezi mpira wake alokuja nao huyu Chama. Nakupa mechi hizi 2 utakuja kuniambia je, bado anacheza slow. Alafu tuna mpango kesho, tunajua hawana mtu wa kuamua matokeo kesho KMC, tuna mpango wa kuwakodishia Chama,
Muwape kama msaada.
sio msaada.
Wana striker mpya
Yaani ule tunampeleka akaamue matokeo.
na wamesajili striker mpya.
Huwezi kuiga mfumo wa usajili wa Yanga tunasajili usiku wa manane. Striker ana goli moja. Goli moja mechi 12. Ai, hii Yanga hatutaki statistics za kwenye video. Tunataka uwanjani. Oh, Dibra Fernandez sijui nini, wamempa hadi jina anaitwa Debora, wamempa Dibra. Niambie kwenye mechi ya Yanga alionekana? Sijui yule Mawigi anatoka, hakuonekana. Yanga ndio timu pekee na prove wrong players wao.
Lakini wao wanasema kwamba wachezaji wao ni wapya, kwa hiyo wako tayari kuwapa muda kidogo ili wazoeane.
Wakati wanasema muda, mechi 5 za mwanzo watapigwa sana.
Kwa maana kuanzia kesho.
Yaani mechi 5 za wakati wanasema tuna chemistry, wanafurahi kufungwa goli moja na Yanga, watapigwa sana.
Kwa kumalizia, Prince Dube amefunga tena leo.
Kwanza unamwongelea Dube aliyotoka kurecover kwenye majeraha. Unamwongelea Dube anayelishwa Young Africa, strong passes, sio fighter. Tunamwongelea Dube kama typical striker pekee ligi ya Tanzania. Niletee typical striker ligi ya Tanzania ni nani zaidi ya Dube? Hakuna. Kwa hiyo unamwongelea Dube aliye grow up, Dube aliyekutana na quality player, cream players. Ana stick kwenye nafasi yake, anaambia nipe mali, anamaliza. Alafu ana hasira ya nyavu balaa. Yeah.
Kwa namna hiyo inaonekana mechi inayofuata anaweza akawashinda zaidi ya magoli mawili ama.
Narudia, Young Africa tukimaliza mechi hatuwazi kuhusu mechi ijayo. Tunawaza kuendelea na session ya mazoezi. Sisi mechi kwetu ni burudani. Tunakuja kumaliza matokeo, hakuna kingine.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Amepiga pasi ile hata kama huna mazoezi, naamini leo unaenda kuweka kwenye kamba. Yote kwa yote, Prince Mpumelelo Dube ni bonge la striker. Yanga amelamba dume, na amelamba dume tu sio kwa maneno, kwa vitendo ambavyo wanavyofanya tunaviona. Naam.
Umeshuhudia eneo la Yao Kouassi Attohoula leo lilikuwa limepata moja kati ya upinzani mkubwa zaidi. Nini umekibaini? Lakini kwa Nickson Kibabage kipi umekipata kwenye mchezo hii leo?
Of course kulikuwa kuna winga mmoja alikuwa ni mzuri sana, hata wana center back wao mzuri, wana vijana wazuri ambao wana speed, kwa sababu walikwenda kuweka money block kuwazuia Yanga kwenye zoni zao wasitembee Yanga, kwa sababu Kocha alishawajua Yanga ni watu wa namna gani, amewafuatilia tokea Yanga wapo South Africa, wamekuja kucheza tamasha yao, wamecheza mechi kubwa ambao wamecheza na mtani wake Simba, si ndivyo? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wamekwenda kumachua kwamba Yanga ni timu namna gani, wana dominate sana. Hata ukiangalia hafu ya kwanza wamekwenda off time, unafikiri Yanga alikuwa na position nyingi sana ukizingatia na wapinzani Vitalo. Kwa hiyo Yanga walishindwa kwenda mapema kwenda kuwa place na kwenda kufungua zile nafasi, lakini kocha alikuja kumachua kumuingiza Pacome Zouzoua kwa sababu ni mtu ambaye ana spidi, anaweza kuwaingiza wapinzani, akamuingiza na Clement Mzize. Zile nafasi zikawa sasa wanaenda kuzitengeneza. Pressing yao waliokuwa wanafanyia hawa Vitalo, wakaja wakawa wanafanya makosa madogo madogo kuweza kuwasababishia wachezaji wa Yanga kuweza kufunga zile nafasi ambazo zilikuwa wao ndio wanafanya makosa, kwa sababu ya press Yanga walikuwa wanakwenda kuwapa, ilikuwa ni lazima wafanye makosa kama tulivyokuwa tunaona kule South Africa. Yanga huwa wanatumia sana press na kwenda kukukabia juu. Wakikukabia juu, wakitumia push, lazima utafanya makosa na hapo hapo ndio wanaenda kukuadhibu.
Uwepo wa Pacome, uwepo wa Clatous Chota Chama pamoja na Stefan Azizi umebadilisha vipi Young Africans kwenye kipindi cha pili kupata mabao ambayo hakupatikana kwenye kipindi cha kwanza?
Kama tunavyomjua Chama, Chama huwa ni mchezaji mzuri. Chama ni mchezaji mzuri, anafanya maamuzi kwa wakati sahihi, lakini sometimes anakuwa anatumia sekunde 5 mpaka 6. Kwa hiyo kwa timu ambayo inatengeneza pressure kwa mpinzani, hivyo ni vitu kidogo ambavyo vinaweza vikaleta shida. Kwa hiyo alivyoingia Pacome kidogo kuna vitu vikaenda kubadilika alivyotoka Max. Max kidogo leo alikuwa hayuko kwenye performance nzuri ukimwangalia. Kwa hiyo alivyoingia Pacome kidogo alileta spirit nzuri, kwa sababu Pacome ana speed. Pacome anaweza kukaa na mpira, anaweza akawapangusa walinzi hata watatu hata wanne. Uwezo huo Pacome anao. Kwa hiyo speed aliyokuwa nayo Pacome sio kama anayokuwa na Chama, lakini viwango vinalingana. Kwa hiyo kila mchezaji Dar es Salaam Young African ana mahitaji yake kwenye timu. Yote kwa yote watu wamepata matokeo. Kikubwa ni kuangalia game inayokuja. Nafikiri Gamondi ataenda kuangalia makosa ambayo vijana wake wamefanya, ataenda kwenye kiwanja cha mazoezi ili kurudi na plan B iweze kwenda kumaliza mchezo ili kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya pili.
Kauli ya mashabiki wa Simba ambao wengi walikuwa wakisema wachezaji wa Yanga ni wazee, wamesajili wazee, sasa mnaifuta rasmi?
Penalty. Mimi naamini wanaoongea kwamba baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ni wazee, mimi siamini kama hilo kauli ni ya kweli, kwa sababu tunakwenda kuona kwamba wachezaji kama Chama alikuwepo Simba, unaenda kumwambia nani? Pacome bado ana namba nzuri. Yote kwa yote mimi naamini Aziz Ki ni mchezaji mzuri ambaye anakwenda funga goli la 4 kwa njia ya penalty. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini wanaoongea lugha ya kwamba wachezaji wa Yanga ni wazee, siamini hicho kitu, lakini kikubwa tu ni kwamba huwa wana maneno ya ukoseji, hawaongei kwenye swala la kuongea mpira. Hata mimi hapa Samsimba kuna baadhi ya mashabiki wananiambia mimi ni mamluki wa Yanga, lakini mimi naongea fact kwenye mpira. Anonielewa atanielewa, ambaye atanitukana kwenye comment is okay. Mwenyezi Mungu ndo anajua ni kwa nini mimi naongea mpira. Ukiniuliza swali kuhusu Yanga nitakuuliza kuhusu Yanga, ukiniuliza swali la Simba nitakuelezea kuhusu Simba, ukiniuliza Azam the way nitaongea kuhusu Azam. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kuniattack sana na kunijaji kwamba mimi ni shabiki.